Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na Saleh Ally Jembe, tupige na historia tu namna ambavyo ameona timu nne za Tanzania zimequalify kuingia group stage ya mashindano ya CAF. Moja ya dua yake alikuwa akitamani kuziona timu nne zikiingia kwenye group stage. Pasi na shaka sisi kizazi cha plastiki tumeendelea kunufaika na kushuhudia timu zetu nne zikiingia group stage mashindano ya CAF, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa mara ya kwanza, limetokea msimu huu. Jembe, kwema?
Kwema.
Kama kawaida.
Mungu ni mwema.
Kizazi cha plastiki tumeshuhudia timu zetu nne zikienda group stage kwa mara ya kwanza, mbili klabu bingwa, mbili shirikisho.
Kizazi chote cha mpira, kizazi cha plastiki mmu ndani yake mmefaidika, na sijajua kama linawasaidia, lakini mmepata bahati kubwa sana. Na niseme Watanzania tumepata bahati kubwa sana kwa timu nne, kwa maana ya mbili kwenye Confederation Cup na mbili kwenye Champions League. Sio jambo dogo. Sijui kwenye hizi nchi nyingine kama zimewahi kufanya hivyo, kwa maana ya nchi zote za ukanda wa CECAFA, sidhani. Inawezekana kabisa ikawa sisi ndio kwa mara ya kwanza na sisi ni wa kwanza. Na safari hii ambayo wametufanya tujivunie zaidi nafikiri ni Azam FC, lakini Singida ugeni wao, lakini wamefanikiwa kuingia. Azam ambao walikuwa wakistruggle, sasa hivi wamekutana na KMKM, wamemshindia bao za kutosha, wamekwenda, na nimeona viongozi wamelia wale. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Yanga na Simba, halikuwa jambo geni tena, lakini lilikuwa limejawa hofu kubwa. Yaani uvukaji wa Yanga na Simba kwenye hatua hii umekuwa na hofu kubwa. Yanga wakiwa wametoka vibaya kule Malawi, lakini Simba wametoka vizuri Eswatini, lakini bado umeona vuka yao imekuwa haina furaha kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona Simba na Yanga zimevuka, lakini ile hali Simba walitamani kuona hata bao moja washangilie, imeshindikana. Yanga na wao wamepata yale mabao mawili, lakini hofu ilikuwa kubwa. Wewe umeona ule mchezo, mara wale wamepata bao ile likawa limekataliwa, watu wanajua tayari bao, mara kadhalika na kadhalika. Na ukiangalia walikutana na timu ambazo kiukweli zina kiwango kizuri sana. Kwa timu za CAF Confederation Cup zote zinatokea kwenye zoni ya CECAFA, kwa maana ya Burundi na Zanzibar. Kwa hiyo hakukuwa kuna hofu kubwa sana, na timu zetu Azam na Singida wameitumia vizuri nafasi, lakini timu ambazo wamekutana nazo Yanga na Simba kuanzia mwanzo, kwa maana raundi ya awali, inatokea kwenye ukanda wa COSAFA. Ukanda wa COSAFA sio ukanda wa kudharau, kwa sababu wenzetu hatua wamepiga, ukiangalia viwanja vyao, facility zao kwa ujumla ni bora zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo timu zetu kwa uzoefu wake, ukubwa wake, wamefanikiwa kuzitoa zile timu, na sasa tumeingia group stages. Maana yake tuna kaunti mechi 6 kwa Simba, 6 kwa Yanga, 6 kwa Singida, 6 kwa Azam. Sio mechi ndogo za kimataifa kwa timu zetu. Lakini pia katika hizo nusu ya hizo sita sita zote zitachezwa hapa nyumbani. Kwa maana yake kwa maendeleo ya mpira wetu, kwa maana ya kujipima, kupata vitu vya kujifunza na kadhalika, ni faida kubwa sana, si kwa clubs zenyewe, ni mpira kwa ujumla wa Tanzania, lakini hii inajumlisha wadau wote, kwa sababu tutapata nafasi nyingi sana ya kuripoti. Maana yake unapozungumzia timu tatu tatu, maana yake timu zile tatu zazo, maana yake utapata timu za mataifa tofauti tofauti, lakini hata kuna uwezekano kwa kuna bahati pia nzuri au mbaya ukashangaa katika timu zetu zikakutana.
Okay.
Yeah.
Jembe, tukiwatazama Simba mchezo wao wa kwanza kama waliumaliza pale Eswatini, lakini wamekuja jana Dar es Salaam, mambo yameenda tofauti, ingawa wamevuka, ingawa mashabiki walikuwa wanatamani kuona timu yao inapata goli. Hawakuwa full house, lakini walijitokeza kwa wingi. Wenyewe pia wakijiproud kusema kwamba hatukujaza uwanja lakini tumepata hela. Kuna watu wameingia bure lakini hawajapata hela. Imekuwa ni maneno yao hayo. Unazungumziaje tukio lile, lakini pia kwa upande wa Simba unaiona kuna mabadiliko kuelekea kwenye group stage?
Ya, unajua kocha wao Simba, unajua bao tatu zile zilikuwa ni mlima kwa Nsingizini na level yao kwa maana ya uzoefu wa hii michuano, na nimeona kama kocha wao pia Pantev akaitumia nafasi kama vile kujaribu kikosi chake. Kama umeona kipindi cha kwanza ameanza bila striker, lakini mimi kwangu sikuona kama lilikuwa jambo zuri sana pia, ingawa wamemaliza vizuri. Simba iliweza likawa na faida kwao, kocha anakuwa amejua kwamba next time akitaka aitumie timu yake anaweza kaitumia kwa mfumo upi bora, kwa aina gani ya timu. Na hata ukiziangalia substitution zake, yani ilikuwa utafikiri zile mechi za kwenye matamasha.
Na ni mechi kama vile za Simba Day au wiki ya Mwananchi, lakini ameamua kufanya aina hiyo ya majaribio. Nafikiri ni confidence yake, na ukiona sehemu ambayo alikuwa ifanyia mabadiliko makubwa ilikuwa ni sehemu ya ulinzi, lakini zaidi mbele alikuwa akifanya anavyotaka yeye, na hiyo nafikiri ilichangia kwa kiasi kikubwa hata Simba kutocheza ule mpira wengi ambao waliutarajia. Wanaweza kuwa wamefaidika, ingawa mimi naweza kusema ile roho yake ngumu sikuitarajia. Haikuwa nafasi nzuri pia kufanya hayo majaribio, lakini itawasaidia Simba katika mechi za ligi zinazokuja wakati wakisubiri hatua ya makundi ambayo nafikiri itaanza kuanzia tarehe 21 hivi ya mwezi wa 11. Kwa hiyo hapa atakuwa na nafasi pia kuiona kuiendeleza timu yake ambayo mimi niliamini ndio angefanya hivyo kwa kipindi hicho, lakini yeye ameamua kuwa na roho ngumu zaidi. Kwa Yanga ukichukua level ya hizi timu nne, kwa maana tuchukue Yanga, Simba, Nsingizini pamoja na Strikers. Wale Strikers hizi timu nne ukipima, wao ndio wameonyesha kiwango bora zaidi kuliko ikiwezekana timu zetu, kwa sababu kule kwao walikuwa bora, hapa walikuwa bora zaidi, hata ukiona aina ya uchezaji wao. Nsingizini walikuwa na kiwango kizuri, lakini kwangu bado naona hakuweza kufikia kile kiwango ambacho kionyeshwa na Strikers. Kwa mimi ninaamini ni kipimo kizuri sana, na mimi nimekuwa nikisema, nyinyi mnaona aibu kusema na mnaogopa kusema, labda kwa sababu najua Tanzania imekuwa urafiki ni kigezo cha kuficha kitu fulani. Ile hofu sasa tutamuuza, unajua mimi rafiki yangu bana atakajisikia vibaya akikuona vile, yani naweza kusema mnatekenyana, lakini kiukweli wachezaji wengi wapya ambao wamesajiliwa Yanga na wengine wa Simba bado hawajaweza kuonyesha kile kiwango chao kenye msaada kwa level ya ile ambayo ilikuwa ikitarajiwa. Na hata umeona Yanga wamemuondoa kocha. Mimi kwangu niliona kocha ilikuwa ni sehemu tu, lakini sehemu kubwa kabisa ni level ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Ndio maana umeona sasa hivi leo Yanga wako na striker wenu mnamuita Tembo yule, si ndio? Ehe, Tembo, lakini Tembo mnamsubiri nyati aje kucheza, namaanisha Mzize, kwa sababu inaonekana bado level ya huyo Tembo haijawa sawa sawa kuitwa Tembo kweli akaita ule msaada wake. Kwa hiyo ukiangalia majority ya wachezaji ambao wamesajiliwa wapya bado hawajapata ile level ya kuwa msaada kwenye club zao. Wengi wapo Yanga, lakini kuna baadhi wa Simba pia hawana huo msaada kwa ubora kabisa. Kwa hiyo kipindi hiki wanarudi kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania ni kipindi sasa cha kipimo cha wao kuboresha na kujiboresha ili wawe wana hadhi ya kuvaa jezi ya klabu zetu. Sisi klabu zetu ni kubwa sana, labda kwa sababu Watanzania tuna nature moja. Kizuri kikiwa kwenu hakionekanagi kizuri, lakini nusu ya uzuri huo huo ukiwa kwa jirani mtasifia sana kwamba bana Kenya wana bana Uganda wana Rwanda wana, lakini level tukiwa nao sisi hapa inaonekana ni ya kawaida. Simba na Yanga ni klabu kubwa kubwa sana, maana klabu yenye top 5 na klabu yenye top 10, si ndio? Kwa hiyo wachezaji wanapotoka kwenye timu zingine, mfano mchezaji wa Senegal anapokuja kucheza Yanga, maana yake amekuja kucheza kwenye timu kubwa ambayo kwenye nchi yake haipo. Level ya Senegal kwenye CAF Champions League ni ndogo sana. Usipime kama vile unapima kina Sadio Mane, hao wako Ulaya kule. Tunapozungumzia Afrika sisi ni wakubwa kuliko Senegal. Tunapozungumzia Afrika sisi ni wakubwa kuliko Guinea. Tunapozungumzia Afrika sisi ni wakubwa kuliko Mali, Togo, sisi ni wakubwa kuliko Nigeria. Lakini sasa sisi hatulioni hilo kwa sababu kipimo chetu sisi ukisema Nigeria wanawaza ni Nigeria kina Osimhen ambao ni tofauti. Kwa hiyo tunaporudi nyumbani sisi ni bora zaidi. Kwa wale wametoka kwenye nchi zao kuja kucheza kwenye nchi kubwa kisoka. Kwa hiyo they have to show, yani sisi hatutakiwi tusajili bendera za nchi zao kwamba huyu wa Nigeria, huyu sijui wa wapi. Kwa hivyo sisi tusajili viwango vyao. Na inapotokea pia viongozi wamesajili wachezaji wakaona viwango vyao sio bora na havina msaada kwenye klabu, basi ni vizuri wakalifanyia kazi, wasitake kulazimisha na kutafuta sababu nyingine ili ikaonekana kiongozi kwa sababu ndio aliyesimamia usajili, labda huu usajili ulisimamiwa na mwenyekiti pamoja na kocha, au ulisimamiwa na mwenyekiti pamoja na kamati, au rais pamoja na kamati, basi haitakiwi kuufanyia kazi, ngoja tuanze kumwangushia mzigo fulani, tumwangushie mzigo fulani, ambao sio jambo zuri zaidi.
Kwa upande wa Simba, mashabiki wakuwa wengi jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nafikiri waliona kama mechi ile imeshapita.
Nafikiri waliliona hilo kwamba mechi imeshapita na hawakuwa wameitilia kiuzito sana. Lakini bado pamoja na yote hiyo hauwezi kuacha kuwapongeza kwa idadi waliojitokeza, waliokwenda kulipa, wamefanya jambo zuri. Wao hawajaenda bure, tusitake kugeuza ile nani ya kwanza kuwapongeza hawa wengine wameenda bure, wameomba na ubwabwa tena umo umo, halafu bado tuone hao ndio wamefanya jambo zuri kuliko hao wameenda kwa kulipa kiingilio chao. Hapana, tuanze nao waliolipa kiingilio, wameonyesha thamani yao kwa klabu, wameonyesha thamani ya klabu yao, halafu wamekwenda kufanya kazi na klabu yao imefuzu. Wale wengine wamekwenda bure, klabu yao na wenyewe imefuzu. Kwa hiyo basi sawa, tuwapongeze kwa kufuzu, lakini kwa kuingia bure hatuwezi kuwapongeza.
Jembe, Yanga wamemtambulisha kocha mpya kutokea Portuguese ambaye pia aliwahi kufundisha timu ya taifa ya Ureno, Petro. Ujio wake unawazungumziaje? Lakini hajawahi kufundisha timu ya club kama ambavyo imekuwa kwa Romain Folz ambaye amewahi kuondoka hapo nyuma.
Kocha ni kocha. Makocha wanaweza kuswitch, lakini wakati mwingine wana struggle, wakati mwingine wanafanikiwa. Unajua majukumu ya timu ya taifa ni ya periods, kipindi hiki baada ya kipindi hiki baada ya kipindi hiki. Lakini baada ya pale kocha anakuwa na role tu, labda kuangalia timu zinacheza wapi, kama kwenye timu za vijana aone kuna vijana anaweza kuwapandisha kuja timu ya taifa na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia kwenye majukumu yake kidogo yanapishana na ya klabu, lakini kocha siku ya mwisho anakuja kuwa kocha. Sasa hatujui makocha wataswitch vipi. Nasema makocha kwa sababu unajua Yanga na makocha wote wa timu za taifa. Yule alikuwa Malawi, huyu alikuwa Angola. Kwa hiyo mnajaribu kuona labda wakiwa wao wawili labda itawasaidia, lakini nilikuwa natamani mmoja wao ametoka kwenye ngazi ya klabu amsaidie mwenzake kuswitch ambaye ametoka kwenye ngazi ya timu ya taifa. Lakini bado nataka niendelee kusisitiza, Yanga wamemuondoa Folz, walikuwa wanasema hacheki. Siku wamesema ataenda kucheka Malawi akatolewa. Sasa wamemleta huyu. Mimi ninachofikiria, wasipompa ushirikiano wa kutosha wachezaji, wakaboresha viwango vyao, wakajiimarisha na kuongeza juhudi kucheza vizuri, mimi naamini hata kocha mtamtia maneno tu, mtaweza kusema tena kocha kashindwa na kadhalika na kadhalika. Na ni vizuri sasa uongozi ungewaangushia hili jukumu wachezaji, kwamba sasa wao pia wanapaswa kubadilika na kuonyesha kiwango. Unajua, kwa sababu kama mchezaji hawezi kupiga pasi, kuchukua mpira akapunguza akatoa pasi, alafu tukamsemea kocha, ikaja mechi nyingine mchezaji na akafeli, kama nimemuona juzi Dube mpaka kalia, lakini kwa analia, mimi nimemuonea imani, sijamuona kama ni mtu, kwa sababu unajua paka imefikia mtu mzima analia, he's trying something and it's not happening. Anajaribu kufanya kitu kizuri kwa ajili ya klabu yake lakini hakitokei. Ni sawa sana kusema sisi ambao tumeshakuwa watu wazima wanasemaga akili inataka, mwili hautaki. Kwa sababu Dube anajua kwa staili hapa mimi ningefunga, lakini anaona issue inashindikana, anajaribu tena. Nimemwona paka ameomba substitution mwenyewe. Sio kitu cha kumshambulia na kumsakama, nafikiri ni kitu cha kumcomfort na kumuomba, yani kumwambia aendelee kujitahidi ili kufanya tena vizuri. Kwa sababu mimi mtu anaelia akiwa anataka kufanya vizuri, mimi naamini ni mtu ana nia njema, anataka kufanya inashindikana. Kwa hiyo kilichomtokea Dube mimi kwangu ni kimenisikitisha, lakini natamani mambo yabadilike, lakini end of the day ya kuwabadilisha ni Dube mwenyewe. Kwa hiyo hata hii Yanga wakati wanasajili kocha mpya, wanaweza kubadilisha haya mambo ni wachezaji wenyewe wa Yanga. Yaani hakuna anaweza kuwabadilishia isipokuwa ni wao, na wasipobadilisha wachezaji Yanga watafukuza kocha huyu, watafukuza na mwingine. Itakuwa ni kila siku wanasema tulete kocha mpya. Kwa hiyo wachezaji ndio watu wa kwanza wanaoweza kubadilisha mwendo wa Yanga.
Lakini Jembe, Yanga ndio timu pekee kutokea Tanzania imefuzu mara tatu mfululizo group stage ya CAF Champions League. Haya ni mafanikio makubwa kiasi gani?
Hebu nifafanulie kwanza hili, maana inawezekana ni swala lakini inawezekana lina mkanganyiko au lina mabonde.
Yanga ndio timu pekee ambayo imefuzu CAF Champions League group stage mara tatu mfululizo kutokea Tanzania. Simba amekuwa akiingia Champions League, kuna wakati anaenda shirikisho, kuna wakati anarudi Champions League, lakini Yanga wao ndio wameenda mfululizo back to back kwenye miaka mitatu.
Okay, nimejua ulivyokuwa umenielezea nilikuelewa tofauti. Na nafikiri nilichanganya na mara nyingi. Mara nyingi ni Yanga pia.
Mara nyingi ni Simba.
Okay, hapo ndo nilichanganya. Kwa hiyo tuna timu ambayo imefuzu mara tatu mfululizo. Tuna timu ambayo imefuzu mara nyingi zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kujivunia. Na kwa Yanga ndio maana unakumbuka mimi nilikwambia kitu kimoja. Simba na Yanga kufuzu makundi sio story.
Simba na Yanga kufeli kufuzu makundi ndio story na aibu, mimi ndio nilikwambia hivyo. Ukiangalia nyinyi kama mnakumbuka, na especially nyinyi kizazi cha plastiki, yani sisi timu kipindi kile kufuzu makundi ilikuwa ni hadithi ya taifa. Mngeweza kufanya maandamano. Yaani timu ikifuzu makundi, iwe Simba au Yanga, mnaweza mkafanya maandamano ya kuwapokea airport, kwa sababu sio jambo dogo. Lakini siku hizi imefikia sisi Tanzania, Simba na Yanga, yani kufuzu makundi ni issue ya kusinzia tu, mnalala mnasubiri zifuzu makundi afu muangalie. Maana sasa hivi story kubwa, watatokaje makundi kwenda knockout stages. Yani hiyo ndio gumzo sasa hivi. Lakini ukiachana na mambo mengine tumeshapita huko. Kwa hiyo hilo la Yanga unasema la mara tatu jambo zuri, lakini tena sio story kwa Tanzania. Hilo la Simba mara nyingi zaidi sio jambo dogo, lakini sio story kubwa tena, kwa sababu sisi tumeshavuka hiyo level. Level ni Yanga na Simba watatokaje makundi. Na kama ilivyokuwa ndoto yangu, nilikwambia mara ya mwisho kwenye interview, mimi nilikuwa natamani kuona timu zetu zote nne zinavuka stage. Zimevuka, ni jambo zuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tukiwa na uzima tumefanikiwa kuona, kwa sababu vitu vinakuja vingi na hauwezi kuviona vyote, kwa sababu uhai ni unapangiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, siku ya kuondoka hauijui. Sasa tumefanikiwa kuona, na mimi nikiwemo. Kwa mimi nimeweka kwenye tanki langu ile. Mimi naamini ndio mtu na tanki kubwa zaidi kwenye kuona hivi vitu na lakini sasa hivi tunakuja kwenye swali jingine, watatokaje kwenye makundi? Kwa maana yake tunaanza kusubiri sasa draw. Ile draw ikisha kutupa timu, tunaingia kwenye mjadala mwingine. Hasa hapo ndio utaanza kuona faida ya Simba Yanga kufuzu, faida ya Singida Azam kufuzu, kwa sababu tuna kitu cha kuzungumza. Hata sisi kwenye news tunapata sasa nafasi ya vitu vya kuzungumza, tunakujadili mpira wetu na kuangalia ukue vipi. Lakini trust me, hii inatengeneza courage pamoja na hali ile ya kushawishi vijana wetu wa Kitanzania, wazazi, watu kuwaruhusu watoto wao kucheza mpira, kwa sababu hizi timu zinapofuzu hivi zinatengeneza biashara kubwa sana kwa taifa letu na wafanyabiashara wengi. Watakuja wageni mara tatu wa Singida, watakuja wageni mara tatu wa Azam, watakuja mara tatu wa Azam, watakuja mara tatu wa Simba. Wenye mahoteli wataingiza fedha, wanakodisha magari wataingiza fedha, si ndio? Utapata revenue kwenye viwanja, watapata vitu vingi, usafiri kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hizi timu pia zinatutengenezea kitu ambacho ni ndani ya mpira na nje ya mpira, lakini ni faida pia hata kwa taifa, kwa sababu kwenye kodi na vitu mbalimbali vitaingia, na serikali pia itafaidika, wananchi watafaidika, wapenda mpira sisi kwa sababu natamani kuona mechi tutafaidika. Lakini hata wale ambao wamekuwa wanaonyesha hizo mechi kwa maana ya Azam TV kama wadau ambao wamejikita kwenye kuonyesha mechi za live, pia na wao watafaidika. Kwa hiyo ni faida kubwa sana, niseme kwamba kwetu tumeizoea, lakini ni faida kubwa mno kiuchumi, kifuraha na mambo mengine yote. Ya, na nasikia mnataka kuanzisha na nyinyi vingamuzi pia.
Jembe, hapo hapo tumewaona Young Africans mara nyingi ulikuwa unasema mashabiki wanataka wacheze wachezaji wao wanawataka. Juzi kocha amewapangia wachezaji wao ambao mashabiki wanafurahi kuwaona. Unazungumzaje tukio hili? Ni kama mwalimu amewaridhisha mashabiki kwa maana walikuwa wanakitaji kikosi hicho.
So amewaridhisha. Mwalimu amelazimika kwa sababu wageni viwango vyao havijasimama kuwa msaada kwenye kikosi. Amefanya hivyo kwa sababu amerudi ameangalia records, wale wanaocheza naona ni bora kuliko wageni. Na hichi ndo nakuambia kwamba wachezaji wapya wa Yanga asilimia kubwa hawaja click, na hili ndio tatizo kubwa la kiwango cha Yanga. Mambo ya makocha sio na nini, hizi ni hadithi zote. Yeah.
Kwa Yanga issue ni wachezaji wenyewe.
Ni wachezaji wanatakiwa waboreshe viwango vyao, waimarike, wasimame ili waweze kuwa na hadhi ya kuvaa jezi ya Yanga. Kuna wachezaji wa kigeni wa Yanga kwa asilimia
Lakini tumekiona kidogo kiwango cha Doumbia.
anakuja. Nafikiri labda akiendelea kucheza tena kuna kitu nakiona anacho. Lakini kuna wengine kama Tembo na nini wanahitaji kuimarika yeye. Wajiimarishe wewe Tembo kweli, si kama Tembo jina tu. Yeah.
Neno kwa mashabiki wa mpira, tumeshamaliza CAF Champions League na Confederation. Tunaelekea kwenye ligi kuu. Yanga kesho atakuwa na mchezo dhidi ya Mtibwa, Simba atawafuata wakusanya mapato TRA. Unazungumziaje?
Mimi naamini kwenye ligi wanarudi kuja kutupa burudani tena. Kikubwa tu ni kwamba waonyeshe viwango vilivyo bora, kuonyesha kile kinachoonyesha ukubwa wao. Lakini kwa hatuwezi tukaenda hivi bila kuacha kuwapongeza Simba. Simba ndio wamekuwa niseme kivutio au kishawishi cha timu nyingi kufanya Vizuri kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, CAF Champions League, na wamekuwa mvuto wao umewafanya na wengine waweze kufanya. Nimekukumbusha juzi kwenye interview ile kwamba nafikiri ni miaka 5 au 6 tu viongozi wa klabu ya Yanga walikuwa wanavaa jezi za timu pinzani kuzishangilia kwa sababu walikuwa bado hawana hiyo level. Leo Yanga wanaweza kushindana na Simba huko kwenye level hiyo, maana yake wamejivuta, wamejisukuma. Azam ambao walikuwa wakifeli kila mara hawawezi, kwa kila siku wanatamani kuona Simba wakifika huko wamefika finali, Yanga wako wamefika finali, wao tu kuingia wamepambana paka wamefika, wameingia Singida ni wageni, wamekuwa na nguvu kubwa, wamefanikiwa, wamefika. Ni jambo zuri, tuwapongeze wote hizi klabu zetu nne kwa kufanya juhudi, lakini pia wapongeze TFF kwa chini ya uongozi wao. Tumeona kwamba kumekuwa kuna mafanikio makubwa, na sehemu ya haya mafanikio maana yake usimamizi wao ni bora katika swala hili la michuano ya kimataifa. Lakini mwisho, mashabiki, mimi nawapongeza mashabiki wote ambao wamekuwa tayari kushangilia timu zao, tayari kuhakikisha wanapambana timu zao wanafuzu, na kasoro wale walioingia bure tu. Mimi siwapongezi walioingia bure.
Sasa kwa nini usiwapongeze? Hiyo kuja tu uwanjani pia James gharama pia.
Gharama hizo tunaweza kuanza kwenda kumtembelea hata shemeji yako kalipia daladala na bado ikawa sio issue.
Sikapanda daladala mwenye bodaboda.
Mimi nazungumzia na mthamini shabiki anayelipa kwenye klabu yake, kuonyesha thamani yake yeye kwa klabu, lakini kuonyesha thamani ya klabu yake. Lakini shabiki anayekwenda kuingia bure, mimi hiyo sikubaliani naye. Sikubaliani naye shabiki aliyeingia bure wala aliyesema mashabiki waingie bure. Kwa hiyo nataka kuniambia wale mashabiki bure yao imeisaidia nini Yanga?
Atmosphere ile ya uwanjani.
Atmosphere. Unataka kuniambia kuna bao gani lilifungwa na atmosphere pale?
Na hata wachezaji walipoingia walipoona ile atmosphere, morale ya kupambana ikaendelea.
Wewe usimuona kuna na Yanga wamefungwa lile bao mfano. Atmosphere ilizuia.
Hamna.
So ni mambo ya hadithi. Kwenye mpira msilete siasa nyingi, mpunguze siasa tucheze mpira. Kwanza nimelisema sana ili swala la viwanja. Na mimi kiukweli kabisa watu ambao nimekuwa nikiwasisitiza na kuomba washughulikie viwanja huwa ni Chama cha Mapinduzi, CCM. CCM kwa kiasi kikubwa wanatuangusha. Wana viwanja wao, lakini vile viwanja hawaviwekei hadhi ya kuwa viwanja vya kutumika na viwanja bora. Wana uwanja moja ya viwanja bora ambao niliwaambia ulianza kuwa ukiingia uwanjani unatokea kwa jukwani. Uwanja wa kwanza pa Tanzania ni Ali Hassan Mwinyi Tabora. Lakini kwa nini bado pichi na matatizo? Mpaka mimi nikasema kama CCM wameona wameshindwa kwa sababu by profession wao sio kazi yao, basi wanaweza wakatoa hiyo kazi nje kwa kampuni ambayo inaweza kusimamia. Simamia yule uwanja, waifanyie bei nafuu, ifanyikishe viwanja unakuwa bora, na baada ya pale basi CCM watakuwa wanaingiza fedha kidogo kidogo kupitia ile kampuni. Lakini wana uwanja wa CCM Kambarage, wana uwanja wa CCM Kirumba. Yaani najaribu kuna CCM, yani viwanja vipo. Vipo. Sasa CCM kama wameshindwa kuviendesha hivi viwanja, watoe hiyo kazi kwa watu wengine. Kwa sababu leo tulikotakiwa sisi Tanzania tu tuna zaidi ya viwanja 5 6, na nakumbuka wakati fulani katibu mwenezi alikuwa Nape, tulimuuliza hili swali na akasema wameanza kushughulikia, lakini alishughulikiwi tena. Sasa haipendezi, kunakuwa na uwanja huko sehemu na wanautumia wananchi, si ndio? Alafu ikawa viwanja ni vibovu kila siku, hawataki kuvifanyia kazi. Kwa hiyo huu ni ujumbe wangu kwa wahusika wanaohusika na viwanja, kwa sababu ilionekana hata kipindi kile sijui paka uzungumze na mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa. Sasa kama wale wanaohusika wana nafasi ya kusaidia viwanja, wavifanye viwanja vile vina ubora utakaoweza kuwa unatumika kwa wananchi. Na kama unatumika kwa wananchi, manake timu zetu hizi zingeweza kutumia, na zingeweza kutumia, manake ni faida kwa taifa letu. Unapokuwa faida kwa taifa, manake unawafaidisha wananchi. Kwa hiyo ndio ilikuwa la kwangu la kwanza. Lakini la pili, kwa klabu ambazo zinamiliki viwanja pia na wao wanapaswa kutengeneza hiyo level. Sababu unajua mimi nikiangalia, jamani, majani kweli yanatushinda, dawa kumwagilia, sisi na sisi tumepitiliza rafiki yangu. Hata kama ni wataalamu na nini, haiwezekani. Leo hata TFF wana uwanja unaweza ukachezewa hata mechi za ligi, lakini sisi tunashindwaje kama klabu zenye viwanja vyao? Lakini la mwisho, klabu zetu hizo ambazo tunazipongeza za Yanga na Simba zitoke kwenye hiyo aibu pia, waingie kuwa na viwanja vya kwao wao.
Yanga suni tutamaliza ile watapiga.
Suni imepitiliza, maana hii imekuwa tukipata hati la imeshapatikana, ahadi ilikuwa ni hati, hati imeshapatikana.
Hati washapewa.
Hebu waanze kutengeneza uwanja tuone. Unajua aibu inakuja, mfano ukiangalia kama Yanga, Kaunda ilikuwa ni Ina uwanja pale. Mimi namshukuru Mungu nimebahatika kuona mechi pale, nimebahatika kuona mazoezi Yanga ikifanya Kaunda. Wale wazee wa zamani waliweza kujenga uwanja pale. Sisi sasa hivi especially kizazi cha plastiki imeshindikana. Sasa hili ni jambo ambalo sio zuri. Simba wana uwanja wao, lakini process inakuwa ndefu mno.
Haijashindikana, ipo kwenye process Jembe.
Process ina include siasa na maneno mengi sana. Na nikwambie kati ya watu watasaidia hizi klabu zijenge uwanja, mmoja wapo ni mimi, kwa sababu kila siku nawasema wananinunia, lakini najua akitulia maneno yanawaingia kwa sababu yana ukweli kwamba klabu kubwa kama ya Yanga haiwezi kawa hata haina uwanja tu wa kufanyia mazoezi. Level ya kuwa Champions League imefikia hatua ya makundi, kuingia ni kitu cha kawaida, lakini huna uwanja. Kwa hiyo ni Mange ambaye hana duka. Tunasema vile kama vile Yanga wanachuuza, wanatembea mitaani na kwenye foleni, ambao sio jambo zuri sana. Kwa hiyo nafikiri club na zenyewe, la mwisho ni kwamba club lazima na zenyewe zijipambanue, kuwa na viwanja ambao siku ya mwisho ungesema na hii haichezewi kwenye uwanja sio wa Mkapa, itachezewa uwanja wa Yanga. Hii haichezewi uwanja wa wapi, itachezewa uwanja wa Simba. Na yenyewe ingesaidia, yani tupunguze kulalamika. Kwa hiyo kwanza tumewaambia CCM, pili tunaziambia klabu zenyewe, lakini bado hata serikali ina nafasi ya kuongeza viwanja. Sasa siwezi kujua kwa sababu kama inaweza kucorroborate na CCM, kwa sababu serikali yenyewe ni ya CCM, ikasimamia vile viwanja vya CCM. Pama tunasubiri tu uwanja wetu unakuja mpya wa Arusha, kuna uwanja mpya wa Dodoma. Ni jambo la kuishukuru serikali pia, na ni jambo la kushukuru kukuja hapa AFCON na CHAN kufanyika hapa. Kwa hiyo vitakuja vile vitaongeza nguvu.
Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Ni salama, haraka na nafuu.